Matukio yapo mapya na wahalifu wamejitahidi sana kubuni na kuja na mikakati mipya. Kuna utapeli na mambo mengine mengi yanayohusiana na hilo, kila mmoja achukue tahadhari. Mojawapo ni hili la kupigiwa simu. Wengi wamekuwa wakipiga simu na kutoa vitisho, na kitisho kikubwa saizi ni kwamba tumepata taarifa kwamba wewe nimetumwa, unatakiwa kuuawa, kwa hiyo na mimi ni miongoni mwa walioombwa kuja kukuua. Kwa hiyo ili tusitekeleze hilo, tunakuomba utoe fedha. Kwa na wewe baada ya kusikia taarifa hiyo inatisha, lazima utakubali, utaanza kuhangaika kutafuta fedha. Kumbe ni matapeli tu wanatumia gia hiyo kukutapeli. Na utapeli mwingine ni kwenu watumishi. Kumeibuka mtindo sasa hivi anajitambulisha kwamba niko huku juu, niko sekretariat ya utumishi, niko ofisi ya rais na maeneo mengine, lakini anasema taarifa zako kwenye mfumo zinaonekana zina matatizo. Anakutajia checklist na check namba yako na vitu vyote, unakuta ni sawa kabisa, lakini anakwambia ili turekebishe hili, hebu toa chochote kile. Kwa ni wasihi hasa watumishi ngazi zote tuliopo hapa na ambao hawapo hapa, tufikishiane ujumbe huo kwamba jamani, tuchukue tahadhari, kuna utapeli mwingi. Ukiona umepigiwa simu kama hiyo, jitahidi sana kuwasiliana na mwajiri wako. Na tulio wengi kwa upande wa halmashauri ya wilaya, mwajiri wetu anayefanya kazi kwa niaba ya serikali ni mkurugenzi mtendaji. Sasa hivi kumeibuka wimbi kubwa sana la wanaonunua chakula. Wengi wamekuja na fedha nyingi. Sasa hivi debe la mahindi kwa hapa Inyonga linauzwa kuanzia shilingi 10,000 mpaka 12,000. Sasa ni hela nyingi sana ukilinganisha na kule tulikotoka miaka ya nyuma. Sasa wananchi wetu wasije wakaingia tamaa wakauza chakula chote. Kwa hiyo nilitaka nitoe tahadhari hiyo kwamba tuwaelimishe watu wetu wasiuze chakula chote, wauze kiasi kile ambacho wanaona ni cha ziada, lakini cha kwanza wajitahidi kutunza kile chakula. Na wanaofanya kazi hiyo ya kununua hayo mazao, wengi wao ni madalali, kwa wanakuja na vipimo vya kwao. Tuwaelimishe wananchi wasilie kwamba tunanyonywa, tunafanya ni waungane waweze kuweka msimamo wa pamoja kwamba sisi kipimo chetu ni hiki. Hiyo inaweza ikawasaidia sana.